Tunakemea na lisitokee hata msimu mwingine kama walivyosimamia TUGHE, na watakaopata nafasi msimu mwingine walisimamie wafanyakazi, sio watu wa kudhalilisha, ila ni watu wa kukweza na waweze kuona umuhimu wake. Hilo tunalikataa kabisa. Kitu kingine, nimeona mabaraza ya wafanyakazi na malengo yenu ya kutaka kuzuia bajeti, na waomba sasa wafanyakazi tukutane kwanza na waajiri, alafu tukae meza moja kuliko kwenda mahakamani kuweka mapingamizi. Kitu kingine nimekiona ni mafao ya watumishi. Hata mimi niliyo kwenye utumishi nayaona. Hili swala ni la kitaifa, lakini ni mfuko wa PSSF ndio umekuwa na matatizo. Na wakati hotuba ya Mheshimiwa Rais alilisemea, hebu tuvute subira, nafikiri mambo yatakuwa mazuri.
Toka KDCU, kama tulivyoelezwa na mratibu kwamba wako wafanyakazi bora sita, lakini watatu ndio wanachama wa TIPAU na watatu ni watumishi lakini hawajajaliwa kujiunga na chama. Hivyo tunawaomba na wao wahamasike wajiunge na chama ili siku ya sherehe kama za leo waweze kupokea cheti na zawadi. Tunaanza na ndugu yetu Renatus Gerard, idara ya uhasibu, amepata zawadi ya shilingi 100,000. Hawana vyeti, tutakuja baadaye huko. Anayefuata ni Asimwe Bambara, amepata zawadi ya shilingi 100,000. Anayefuata ni Honorat Kasore, anatokea idara ya utawala na utumishi.
Amepokea zawadi yake,
Kwanza Nekemia ndani amepata zawadi ya shilingi 100,000. Anayefuata ni Arnold Nekemia, anatokea idara ya kilimo hai, amepata shilingi 100,000. Anayefuata ni Josephat Magambo, anatokea idara ya kiwandani moja. Kukwate munanje.
Kwa majina naitwa Arnold Amos Kato, ni afisa kilimo, nipo chama cha msingi cha Kyerere. Leo ilikuwa ni siku ya Mei Mosi, lakini nashukuru sana taasisi ya KDCU kwa ajili ya hichi kitu ambacho tulikuwa tumekiandaa kama siku ya wafanyakazi Mei Mosi. Nipende sana kushukuru hili jambo, lakini cha muhimu sana ni kushukuru KDCU kama KDCU, lakini vyama vya msingi ambao tunavihudumia, mkulima mwenyewe, lakini pia ni kuishukuru sana serikali kwa ajili kwa hichi ambacho inaendelea kukifanya juu ya sera ya ushirika. Kukiongelea zaidi ni kwamba siku hii nashukuru sana kwanza kwa hili jambo ambalo limetokea. Mimi nimepata zawadi. Zawadi hii nahisi ni kwa sababu ya uchapakazi ambao tunaufanya kumfikia mkulima mmoja mmoja kutoa huduma za kiogani. Kwa hiyo nipende sana kushukuru, na hapa najiandaa. Hii ni mwanzo, lakini najiandaa zaidi, na ikiwezekana hata mwaka unaokuja nichape kazi kupitiliza hata mwaka huu.